Spotlight.
Eid Mubarak bana, nimekuletea baraka hii hapa mbele yako, anaitwa Hami B Hami Balozi. Mzee, nakuaje?
Bwana safi kabisa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Hivi mzee, kwa muonekano wako tu kwa mara ya kwanza mtu akikuona anakuambia unafanana nani?
Mara nyingi watu wananiambia na Diamond. Mara nyingi watu hata nikipostigi wananiambiaga hivyo.
Hata ni kweli, hata mimi mwenyewe nilivyokuona kuna namna fulani hivi, yani huyu hapa Chibu. Huu muonekano wa kufanana na Diamond unautumiaje sasa kama kwenye masuala yako ya music, kwenye masuala yako ya kuhype na nini?
Mimi binafsi nafikiri nautumia vizuri kwa sababu sio legacy mbaya, ni kitu kizuri kwa sababu brother ni mtu ambaye amefanya, yani ukiona mtu anakuiga kufanya kitu it means ni kwamba umefanya vitu vingi ambavyo vimemuinspire mwenyewe. Kwa hiyo ukimwangalia mtu kama Diamond ni mtu ambaye hakuna mtu asiyemtambua, hakuna asiyetambua thamani yake, hakuna asiyetambua mchango wake hapa Tanzania na Afrika Mashariki pia, umeshanielewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo inspiration kubwa hata mimi kufanya music ni kwa sababu yake yeye pia.
Na nishaona kuna baadhi ya clip ambazo ulikuwa uko naye mna have fun wewe na Diamond. Alishakwambia pia, oh, mbona kama unafanana na mimi, au hajawahi kukwambia?
Kwa kipindi kile nilikuwa sijajiswitch sana kama yeye kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na Lukamba kipindi kile. Kwa hiyo Lukamba ndo ilikuwa mtu ambaye alikuwa ananipeleka sana kwenye ma event ya Simba mpaka nikawa napata bahati ya kuonana naye. Umeshanielewa? Kwa hiyo kwa kipindi kile sasa, kwa sababu nilikuwa si manager wa Lukamba, kwa hiyo nilikuwa bado sijaupata huu muonekano, yani nilikuwa sijaanza. Umeshanielewa? Lakini kwa saizi ndo nimeupata.
By the way, ulikuwa meneja Lukamba, ulikuwa pia meneja wa Kusa. Ulianza kumsimamia nani kati ya hao wawili?
Nilianza na Kusa.
Ulianza na Kusa.
Yeah.
Kusa kipindi gani ambacho alikuwa umeweza kumsimamia? Kipindi ambacho yupo na Ruby au kipindi ambacho alikuwa na Aunty Ezekiel?
Kipindi ambacho yupo na Aunty Ezekiel ndo nilianza kumsimamia. Yeah. Kipindi kile nakumbuka ilikuwa 2000 na elfu mbili kama na 20 kama sio 21. Yeah, japokuwa hapo ndo nilikuwa nimeanza rasmi sasa kama meneja yake. Lakini huko nyuma before tulikuwa tumeshafahamiana. Lakini baada ya kuplay part nyingi kwenye sound nikawa namsupport nafanya nini, mwisho wa siku tu akaona acha anipe tu madaraka ya kuwa meneja, ndo nikaanza kummanage hapo, nikammanage kama miaka miwili. Baada ya kummanage miaka miwili, kwa sababu mimi pia ni mtu ambaye nilikuwa nafanya movie. Nikamwambia sasa, ndugu yangu, tumeshafanya kazi wote kwa upendo kwa pamoja kabisa, mimi naomba uniruhusu niendelee nikafanye michakato yangu ya movie, kwa sababu nilipokuwa na manage yeye, ina maana time nyingi ya kufanya movie nilikuwa nakosa. Kulingana, si unajua ukiwa manager lazima uhakikishe msanii anapata kila kitu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nilipoanza tu kummanage yeye, nikaacha masuala yangu ya filamu, nilikuwa nafanya kwa kuibia ibia sana, umeshanielewa. Lakini mwisho wa siku nilipokuja nimeona msanii yupo sawa, kila kitu kimeenda poa, nikamuomba ruksa kwamba bwana, naomba uniruhusu mimi nikaendelee na masuala yangu ya filamu. Akaniruhusu. Kwenye filamu sasa ndo nikakutana na Lukamba.
Naweza nikasema una bahati nzuri au mbaya kwenye upande wa kuwasimamia watu hawa wote wawili. Ulianza na Kusa ukaja na Lukamba. Kusa anasumbuliwa sana na mahusiano. Lukamba pia amesumbuliwa sana na mahusiano. Wewe kuna upande wa management kuwasimamia katika hawa watu wawili, tukianza na Kusa, ilikuwa inakuletea athari gani kwenye kumsimamia kipindi hicho, pia na mahusiano yako yanasumbuana na Ruby huku pia na Aunty Ezekiel, ilikuwa ina athari yoyote kwenye upande wa management?
Ilikuwa haina athari. Kwa mfano kama mtu kama Kusa, Kusa si mtu ambaye amesumbuka sana kwenye mapenzi, yani kwamba sio mtu ambaye hivyo, umeshanielewa. Ndio maana hata wewe nikikwambia hapa sasa hivi unitajie wanawake wa Kusa ambao unawajua ni wawili, ni Ruby na Aunty, si umeshanielewa? Kwa hiyo ilifikia kipindi ambacho Kusa ametengana na Ruby, alikuwa na Aunty, umeshanielewa. Kwa hiyo story ambayo naijua mimi ni ya kuanzia pale kwa Aunty, umeshanielewa. Na alivyokuwa na Aunty sikuonaga usumbufu wowote kwake baina yake yeye na Aunty Ezekiel. Kwa Lukamba pia the same, kwa sababu hata leo wewe nikikwambia labda unitajie wanawake ambao unawajua Lukamba, labda kwa saizi ndio itakuwa imeongezeka deadline ya wanawake watatu. Alikuwepo Shumimi, Sesi na Diva. Umeshanielewa, na Diva na Pendeza, wanne hao. Kwa hiyo mimi mara nyingi nikiwa namsimamia msanii, huwa sidili naye sana kwenye masuala ya mahusiano yake. Hayo masuala ya mahusiano yake yeye anayajua yeye mwenyewe na watu wake. Ila panapobidi kumshauri huwaga na mshauri. Kwa hiyo changamoto ambazo wanakuwa mtu yoyote anazipitia katika mahusiano yake yeye, inakuwa mimi akinifikishia mimi ushauri wangu ni kwamba tukaka tulia. Tulia basi mambo mengine yataenda. Yeah.
Kaka tulia.
Tulia. Kwa mfano kama mpata mwanamke, kwa sababu mimi nampokea ambaye naletewa. Sijui umeshanielewa. Otherwise nijue historia ya huyo mtu ambaye unaniletea si nzuri, nitakwambia. Kwa hiyo nikikwambia usipofuata ni wewe. Lakini bahati nzuri nachoshukuru ni kwamba Kusa, Lukamba ni watu ambao pia ukiwashauri wanashaurika sana. Yeah, ni watu poa sana.
Kwa upande wa Lukamba, wewe unamfahamu sana. Unaweza kutuambia ni mtu aina gani? Kwa sababu sisi tunamuona kama ni mtu ambaye ana dance dance sana na wadada wengi wanalalamika kuhusiana wakiwa naye kwenye mahusiano ni mtu ambaye anarukaruka sana. Wewe Lukamba ni mtu aina gani? Unaweza kutuambia hapa tumjue kidogo.
Watu Lukamba hawamjui. Nimekuja kunoti kitu kimoja kwamba watu wanawazungumzia watu wasiowajua. Yaani watu wanawazungumzia kwa mtu anamzungumzia mtu kwa image ambayo anakuwa anamuona nayo, lakini si kwamba anamjua. Mtu kama bro, mimi naweza nikakuthibitishia kwamba mimi nimeishi na Lukamba muda mrefu sana. Namjua na alinipa nafasi ya kuwa mtu wake wa karibu sana na kuniamini sana. Sio, umeshanielewa? Kwa sababu mimi ndo mtu pekee ambaye nilikuwa najua password ya Lukamba, ya simu, ya benki. Sio, umeshanielewa? Kwa hiyo Lukamba ni mtu mmoja peace sana, charming sana. Yaani kwa mfano mtu anaweza akakutana na Lukamba siku ya kwanza, hawafahamiani, hawajawahi onana, lakini Lukamba atapomchangamkia huyo bwana aliyekutana naye ni kama washafahamianaga miaka nyuma, miaka mingi huko nyuma. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo watu wamekuwa sasa, yeye ni mtu ambaye ana akili. Yaani Lukamba mimi naweza kumuita genius. Genius kwa maana ipi? Sometimes inatakiwa uende na binadamu ambavyo wanataka. Sijui umeshanielewa. Wakikudefine kwenye upande huu ili mradi haukutia athara yoyote. Sijui umeshanielewa. Au uasiriki na kitu chochote, wewe nenda nacho. Kwa hiyo kwa sababu mimi nawashangaga kwa mfano hata wanawake wanaosemaga eti wanamlea Lukamba. Sasa sijui wanamlea kwa engo ipi. Kwa sababu kama mimi ndo nilikuwaga natumwa nikatoe hela benki. Sijui umeshanielewa. Tigo Pesa ambazo zinaingia kwenye simu ya Lukamba, mimi labda ndo anaweza kaambia manager hebu katoe hii hela mara moja. Sasa najiuliza wanamlea kwenye engo ipi? Mbona msanii mwenyewe tunafanya kazi? Sijui umeshanielewa. Sisi tulikuwa tunazunguka, tulikuwaga hatulali. Tunaenda Mwanza, tunaenda wapi, tunaenda kumshuti Zamaladi, tunashuti ma complimentary mengi. Sijui umeshanielewa, tunapata hela. Kwa hiyo sasa nilikuwa nikiona hizi ubabaifu wa kusema sijui anamlea, sijui nani na nini. Sasa najiuliza wanamlea vipi? Sijui umeshanielewa. Kwa sababu sisi msanii ana hela zake binafsi, wanamlea vipi? Kwa hiyo mimi nafikiri wakikaa mtu ambaye anamjua Lukamba vizuri amekaa naye hivi, hawezi kumzungumzia hivyo kama watu wanavyomzungumzia kwamba sijui analelewa na nini. Nothing.
Kwa hiyo meneja anataka kutuambia kwamba zile interview ambazo tulikuwa tunaziona za maex zake au za watu ambao walikuwa wamedate nao wanasema kwamba walikuwa wanamlea Lukamba sio kweli.
Ni visilani tu. Unajua ushai kuachana na mtu unayempenda. Yaani wewe kila kitu atachokifanya kwako kitakuwa ni chuki tu. Sio, umeshaelewa? Kwa hiyo nafikiri asilimia kubwa watu ambao wamemdefine Lukamba kwenye hiyo engo ni kwamba walipoamua kutengana wao walikuwa bado hawajaruhusu kile kitu kwenye mioyo yao. Yaani bado walikuwa wana upendo na Lukamba. Sio, umeshaelewa? Sidhani kama unaweza ukaamua kumove on na maisha yako alafu ukaanza kumzungumzia mtu. Ukafanya mpaka media tour. Kuna wengine wanafanya mpaka media tour. Sio, umeshaelewa? Yaani wanafanya Wasafi, sio nini, wanaenda wapi, media hii, media hii, media hii, media hii, media hii. Sasa unafanya ya nini? Sio umeamua kufanya ku move on. Fanya maisha yako mengine. Sio, umeshaelewa? Ndio maana nilimwambia Lukamba, nilisema Lukamba usimjibu chochote. Hapo anatafuta impact. Kwa sababu wewe neno lako linasikilizwa sana kuliko yeye. Kwa hiyo wewe utaponyanyua mdomo wako kumjibu huyu kwamba ushampeleka mjini. Sasa sisi wewe haupo kwa ajili ya kupeleka watu mjini kipumbavu pumbavu. Yeah.
Kwa hiyo na kitu kingine hapa nafikiri swali litakuwa kuhusu sana kuna upande wa management. Lukamba alipewa gari na Diamond Platnumz, gari aina ya Alteza.
Inasemekana sasa hivi hayuko nalo tena, ameshauza sijui na nini, anatumia usafiri wa kurequest kama ambavyo alisema ex wake Pendeza. Nipige naye story pia hapa hapa ambapo umekaa wewe. Tuambie, ni kweli ile gari ambayo alipewa na Diamond Alteza aliuza kwa sababu tayari alipotoka Wasafi alikuwa hana misingi, yani hana ile mwendelezo mzuri kama ambavyo alikuwepo before?
Mwendelezo mzuri ulikuwepo, but ni watu tu ambao wanaamua kuzungumza. Na kuhusiana na Alteza, mara nyingi nilikuwa nikikaa na Lukamba, ile Alteza alikuwaga ananiambia, Mibalo, kati ya gari ambazo siwezi kuziuza ni hii Alteza. Yaani hii Alteza kwangu mimi naichukulia kama tuzo. Sio, unaelewa? Naambia hii Alteza kwangu naichukulia kama tuzo. Kwa hiyo ni bora nishuhudie ikioza pale, ila sio kuiuza. Sio, umeshaelewa? Na kweli Alteza ilikuwa imepata matatizo kidogo na I think kwenye engine, kwa hiyo ilipelekwa garage. Mpaka leo iko pale. Sio, umeshaelewa? Hajawahi kunipa update kwamba ameiuza ile gari. Na kwa sababu ile haitembelei tena, kuna gari nyingine ambayo anaitembelea yeye yuko nayo. Sio ku request. Lukamba alipofikia pale kwa usanii wake mkubwa kweli na vile alivyo, anaweza aka request, wewe unaona. Ana gari yake nyingine ambayo yupo. Tatizo wanawake wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mwanaume akiona wewe haueleweki, hawezi akakupa kila kitu ambacho yeye anakifanya. Sio, umeshaelewa? Yaani hawezi akakubali mwanaume eti akakupa wewe akakwambia kila kitu anachokifanya wakati ameshakuona kwamba wewe haueleweki. Lakini mwanaume akiona mwanamke anaeleweka, basi atamwambia kila kitu ambacho yeye anakifanya. Kwa hiyo huyo binti ambaye umemzungumzia hapo, sitaki kumtaja, ni kwamba yeye alishaonekana, alishaonwa na Lukamba kwamba ni mieyusho. Sijui umeshaelewa. Kwa hiyo Lukamba kwa sababu ni Michael Scofield, ana akili sana yule, akaona kwamba hapana, sasa hapa mimi siwezi kukuambia kila kitu ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo yule Lukamba ana gari, yeye hajui kwamba hata ana gari. Sijui umeshaelewa. Kwa sababu alikuwa haeleweki na Lukamba hawezi kumwambia hivyo kwamba mimi nina gari wakati anajua huyu ni mwanamke ambaye haeleweki. Atamwambia mwanamke wake ambaye anaona anaeleweka. Kwa hiyo wachukue hii hapa. Mwanaume akishaona ueleweki hata kushirikisha kwenye mambo yake yote anayoyafanya, atakushirikisha yale yale ya kimjini mjini ambayo wewe unayapenda. Basi.
Na still mpaka sasa hivi uko na Lukamba as a manager au baada ya wewe kuingia kwenye music pia umeamua bwana sasa hivi mimi pia nishakuwa msanii, inabidi na mimi nipate manager wangu? Kwa hiyo hivyo au
Saa hizi nipo naye, ni familia yangu kabisa ambayo tunakuwa karibu. Haiwezi kupita siku hatujawasiliana, but sipo kama meneja wake tena kwa sababu na mimi ni mwanamuziki, unajua. Ila ana meneja wake pia ambaye yupo, anaitwa Tanda, yuko vizuri sana meneja wake, ana timu yake ambayo ameitengeneza nyingine ambayo ipo sawa sana, na mimi nina timu yangu ambayo nimeitengeneza ipo sawa sana. Ni familia ambayo haiwezi kupita siku mimi na Lukamba hatujawasiliana hivi kwa simu, hata kama tusipowasiliana haiwezi kapita siku tusichat. Yeah.
kwa hiyo kumbe wewe baada ya kuona pia unaweza kuingia kwenye music ndio ukaona hii sasa hapa na mimi inabidi nitoke hapa nikajitegemea.
Yeah, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetokea, ndio maana nikaamua nitoke na mimi nianze kufanya muziki. But nilitoka si kwa magomvi. Si umeshanielewa, nilitoka kwa kuelewana, na hata siku ambayo naanza kufanya project zangu za music, yeye mwenyewe alikuwa anafahamu Lukamba kwamba kaanza na hakuna shida. Yaani mpaka leo hapa nimetoka kumtumia message asubuhi. Bwana nashukuru kwa sababu mimi namshirikisha vitu vingi. Ninapokuja tu hapa kwenye interview nimemwambia, bwana naenda kwenye interview TV3 pale. Poa Brace. Yeah.
Hapo ni kumbe ilikuwa ni good way, sio kwamba
Yeah, sio kwa ubaya. Yeah.
na nimefuatilia kwenye IG yako unapiga mashow mengi sana. Kuna show moja uliingia na madansa 60. Hiyo kwa haraka haraka sidhani hata mabrother ambao wapo wametangulia kwenye game washafanya hivyo, kuingia na dansa 60 kwenye stage. Ilikuwaje?
Ilivyo mimi huwaga napenda kuangalia watu wakubwa waliotangulia kwenye muziki, mabraza zetu ambao wameshafanya vitu vingi. Hususan na kaga sana kwenye engo ya kumwangalia sana Diamond. Najifunza vitu kwa wasanii wengi, lakini nimebenzi sana kwa Diamond kwa sababu naona kuna vitu ambavyo anavifanya. Issue ya dancers Tunaonaga hata Diamond akiamuaga kufanya jambo lake anaweza akaingia hata na madansa 150. Kwa mfano kama kuna show moja aliipiga Zanzibar, ilikuwa Zanzibar ile ya wakati wanazindua uwanja, aliingia sijui na madansa 300, sijui umeshaelewa.
Zindua uwanja pale.
Mimi niliamua kuingia na madansa 60. Sio wote walipanda kwa pamoja. Hapana, nilikuwa nimetengeneza show yangu, nimeiandaa show yangu, umeshaelewa. Nimeiweka katika engo nzuri, lakini sasa wale madansa nilikuwa nawapandisha kwa partition, kwa sababu kuna muda itakiwa wapande watu kama Freemason, kuna muda wanashuka, kuna muda wanatakiwa wapande watu kama watumwa, sijui umeshaelewa, washuke. Kuna muda inatakiwa wapande watu kama wanauza vitu pale juu ya stage, sijui umeshaelewa. Kwa session ilikuwa ni hivyo, ndio maana ilikuwa inachukua madansa wote hao. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani kuwatumia madansa wachache kwamba hawa 10 ambao watapanda mara ya kwanza ambao wanaingia kama Freemason wapande wa present kile kitu ambacho tumekiandaa, alafu washuke waende kubadilisha tena nguo wapande tena. No. Kwa hiyo ndio maana ukajikuta deadline ikawa watu 60 kwa sababu walikuwa wanapanda kwa partition, kwa sababu nilitengeneza engo tofauti tofauti. Yeah.
Ushawahi kwenda sehemu ambayo unajua kabisa hapa labda umeenda kwa ajili yako, labda kununua vitu vyako binafsi, alafu akatokea watu Diamond Diamond, ile si unajua ile picha nyingi nini, isha kutokea?
Niendaga Mlimani. Nilikuwa na mdogo wangu Diva. Mlimani City, niendaga pale kula pizza pale. Nilipofika, nilipokuwa nimevaa watu kabisa, yani niliona hata ambao tulikuwa tumekaa nao mule mle nani, wakawa wanaoneshana vidole vidole hivi. Diva akaniambia, Diva Queen akaniambia, kaka angalia watu, unawachanganya watu. Kwa tunavyotoka pia, wakati tunatoka kuna watu ambao walisimama kabisa wakawa wananifuata. Sijui umeshanielewa. Nakumbuka tena tushaiendaga Kidimbwi. Kidimbwi wakati tunashuka, waandishi wa habari walinikimbiliaga. Walinikimbilia. Walivyoona kama sio mtu hao ambao walikuwa labda wanamtegemea, wakaendelea na mambo yao, ila ambao nilikuwa najuana nao kidogo tukachapa interview, mambo yakaenda. Yeah.
Yaani kumbe yani watu wanakufananisha sana na Diamond. Tena kama sasa hivi ulivyoweka hizi rasta, ulivyoachia uchebe, yani kila kitu unaona kabisa Simba huyu hapa.
Yani mimi yule brother ni mtu ambaye nimeanza kumfuatilia muda mrefu. Nampenda kutoka moyoni, kitu cha kwanza. Kitu ambacho kimesababisha nimpende yule brother au nimfuatilie, niliangalia historia yake, alikotoka, alipopambana mpaka alipofika, vitu anavyovifanya. Sijui umeshaelewa. Nikajikuta nikawaga najiuliza maswali mengi kwamba bro, mimi ningekuwa nina chochote nachoweza kukisema serikalini, yule brother anatakiwa pale kuna sanamu lake likae BASATA. Trust me. Sijui umeshaelewa. Ndakupa fakti zangu ambazo nazijua. Before nakumbuka mziki haukuwaga hivi. Nakumbuka mimi mabrother zetu wa zamani ambao walikuwa wanaenda kufanya music, show zao za gharama sidhani kama zilikuwaga zinazidi milioni. Kiingilio chao sidhani kama kilikuwaga kinazidi 10,000 au 10,000, sifikirii. Lakini ukifikiria Diamond ndo amewaleta hawa bodyguard, si umeshaelewa? Kawatengeneza hawa mavideographer ambao zamani walikuwa wanaitwa wapiga picha, kawatengeneza mavideographer wamepata ajira kwa wasanii, katengeneza madansa wamepata ajira, umeshanielewa? Katengeneza mameneja wamepata ajira, mameneja saizi wanaheshimika kweli kweli, si umeshanielewa? Kafanya engo nyingi, umeshanielewa? Kaupeleka mziki nje, kafanya hapa ndani, kasaidia watu wengi, kakuza thamani za show, si umeshanielewa? Saizi show msanii anaweza kufanya show eti akafanya show moja mpaka akalipwa milioni 50.
Kuwepo hiyo.
Umeshanielewa? Akafanya show mtu analipwa mpaka ukimzungumzia sasa yeye mwenyewe Diamond unaweza kukuta anafanya show mpaka milioni 150. Hiyo ilikuwa wapi? Haikuwepo. Sio, umeshanielewa? Mtu anaenda saizi anafanya show. Mimi mwenyewe saizi kwenye kufanya show na kiwango changu ambacho sijafika kwenye hiyo link, lakini na kiwango changu ambacho kipo vizuri. Sio, umeshanielewa? Ambavyo zamani ilikuwa kama ni zamani hatuwezi kupata hivyo. Kafanya watu washuti video nzuri, kakuza thamani ya madirector. Sio, umeshanielewa? Saizi mtu anaweza akashuti video hata ya milioni 60. Video hiyo yani anatoa milioni 60 anawekeza kwenye nini? Kwenye video, na anaamini kabisa itafanya nini? Itarudi. Sio umeshaelewa? Kafanya, katengeneza sekta tofauti tofauti, kazitengenezea mizizi na engo. Mtu kama huyo anastahili heshima. Sasa kwa nini usiwe role model wake? Ukikaa utakuwa ukikaa ukimweti yule jamaa utakuwa una chuki zako binafsi na watu watakuona chizi. Sijui umeshanielewa? Ndio maana anazidi kufanikiwa. Sijui umeshanielewa? Ambao hawampendi wapo, lakini sasa wasiompenda wachache, wanaompenda wengi. Sijui sasa wakikupenda wengi, wachache hawana nafasi. Sijui umeshanielewa? Ndio maana mimi nitafuata njia zake ili sikwepeshi. Mimi nitafuata njia zake, kinachostahiki kuiga nitaiga, kinachostahiki kukicreate mwenyewe nitatengeneza mwenyewe. Haina mbaya hiyo. Yeah.
Na muonekano wako kwa 100% unachangia pia kuonekana kama unafanana Diamond. Nani anahusika huko ni kuvalisha kila siku?
Kuna mwanangu mmoja anaitwa Chami Empire. Chami Empire ni mbaya sana jamaa. Ana duka lake liko pale Makumbusho. Yeye ndo ananisimamiaga sana kwenye mazingira ya kuhakikisha ninavyoenda kwenye mashow, ninavyoenda kwenye interview kama hivi, ninavyoenda labda natoka sehemu, nimealikwa sehemu fulani, anahusika sana mwanangu Chami Empire.
Tumepiga mastori mengi sana hapa na nataka sasa uwaambie watu kwamba umeanza muziki rasmi. Unajua siku hizi muziki umekuwa ni kama vile umekuwa ni kitu ambacho mtu akikosa kazi anaingia kwenye music sababu anajua muziki ni kutoboa. So wewe umeingia rasmi kwenye music, sio manager tena. Wale ambao wanafikiria huyu jamaa ameona tu labda Lukamba alikuwa anamsimamia ameingia kwenye music na yeye anaingia kwenye music, hebu prove wrong hapo, waambie bana, mimi nimeingia kwenye muziki rasmi na matarajio yangu ni haya na haya na haya na haya.
Mimi nimeingia kwenye muziki 2023 mwezi wa 7.
Mwezi wa saba.
Nafikiri uliona pale kwenye Instagram yangu nimeingia mwezi huo. Nafanya, nimebahatika kutoa mpaka saizi nyimbo 8. 8 kama sio 7, 8 nafikiri. Sijui umeshanielewa. Ndo ambazo pia zinanisaidia kupata show tofauti tofauti. Umeshanielewa. Ninavyoingia kwenye muziki sijaingia kwa sababu eti nilikosa kazi. Unajua mtu unaweza ukawa fundi gereji lakini kipaji chako ni kuimba. Umeshanielewa? Unaweza ukawa mwigizaji lakini kipaji chako ni kufanya nini? Ni kuimba. Unaweza ukawa mpiga picha lakini kipaji chako ni kuimba. Sekta zote ambazo mimi nimepitia ilikuwa ni katika kujitafuta kupata ile engo yangu sasa ambayo nikisema nikistart kuanza kufanya kitu hiki inakuwa hainipi ugumu. Yeah.
Sawa, maiki ya kwako hii mzee. Hii ni mbaraka hii. Watu wanataka kusikia mavokali kutoka kwa Hermy B. Maiki hii hapa mzee wangu. Tuondoke.
Yeah. Oya wanangu masela sisi metuna waleti. Bebe ikijajaja tunapeleka mageto. Oya wanangu masela sisi metuna waleti. Yo, I got my name Wami Balo TZ from Green City Mbeya, musician, au sio bwana? Bwana, endeleeni kutusupport, tuko hapa kabisa. Bwana, mimi nachoomba Watanzania mnisupport kwa sababu naamini kabisa kitu ambacho ndakuja kukifanya au nachoendelea kukifanya kitakuwa the best, the best, the best, the best. Lakini pia usisahau kuangalia nyimbo yangu, usisahau kusikiliza nyimbo yangu inaitwa Kubwa Kuliko, nimeiachia, iko all digital platform. So unaweza ukasubscribe my YouTube channel ya Mibalo, unaweza ukakutana na hilo goma, lakini katika digital platform zote pia.
Spotlight.